Kwanza mtu akimsema GSM mimi niona sio logic. Kama una quality, una quality, una wachezaji wenye uwezo wana uwezo tu. GSM hata akiahidi milioni 10, milioni 30, milioni 100, kama timu yako ina uwezo una uwezo tu. Unajua watu wanaosema GSM mimi wakati nyingine labda niko tofauti, na mimi kama siwaelewi. Na kwa siwaelewi kutoka na nini? Ukisema GSM yeye yes kaipa timu hela. Wewe quality yako si ndio iamue mechi? Usielewa? Mechi quality yako ndio inaamua mechi. Mambo ya GSM yanakuja kujeje? GSM hata akitoa bilioni 1, kama timu ina quality na quality. Si unaelewa? Kwa hiyo mtu aweze kaacha kufadhili timu kwa sababu kusikiliza maneno kwambia eti GSM. Mimi niko tofauti na watu wengine. GSM yeye kazi yake ni kuzisaidia vilabu ambavyo vina uwezo. Watu hawajajua. Sisi ambao tunajua mpira tulikotoka, kuna vijana wamezaliwa 2000 hawajui kinachoendelea. Watu wako wanawekwa bondi. Yaani unawekwa bondi, unakaa wewe karibu wiki nzima, timu inaondoka. Timu inazuiliwa hotelini. Lakini mwaka huu tumeshangaa hakuna kilichotokea hicho swala. Maana yake nini? Timu zinapewa ufadhili. Mpaka timu inashuka daraja bado inakuwa na uwezo. Kwa hiyo tungetamani tuone wafadhili wengi zaidi kuliko kukatishana nini? Kukatishana tamaa. Mtu anakuambia eti vilabu 8 vinadhaminiwa na nini? Na GSM. Sasa kama una quality, huyu anakuzuia vipi? Wewe una player ambao ni wa international. Sasa wewe kama Pamba atakuzuia nini? Mashujaa atakuzuia nini? Coast atakuzuia nini? Wewe unadhaminiwa na GSM. Na Mungu anazuiwa na GSM. Sasa atakuzuia kitu gani? Kwa hiyo mimi hilo neno nataka nilitoe. Mimi natamani GSM aendelee kutoa hela ili timu ziweze kujikimu, pasiwe na ombaomba. Leo wanataka turudishe hatua 10 nyuma tena. Eti GSM eti sasa unataka nani sasa dhamini? Kwani Mo akiamua kudhamini klabu zote kuna ubaya gani? Kwani akidhamini ndo kusema kwamba timu itapoteza? Hiki kitu kama hicho hakipo. Tusiwe na mambo kali na mambo ya kizamani. Tubadilike. Unapompata mtu kama nani inabidi tumtie moyo aendelee kudhamini na timu zingine. Sasa leo hiyo tunaambiwa ajitoe. Haya, ajitoe. Timu ikija hapa labda na Mungu ikija ikikaa hapa ikidaiwa hotelini, una uwezo wa kulipa? Kuna vijana sasa hivi wamekuja tu hawajui mpira, wanaongea tu maneno mengi. Mchezaji mmoja tu ukimwambia umlishe kuanzia asubuhi mpaka jioni, si kazi nyepesi. Kwanza maji wamalizaje, anakunywa anatupa. Anajimwagia maji ya kunywa na magiliwa juu. Baada kuna kwenye bomba anajimwagilia juu maji ya kunywa hivi. Anachukua kopo lingine anamwagia. Hapo useme kuendesha timu si kazi nyepesi, watu hawajui. Mimi tu nilidiriki kuleta mchezaji kutoka Gor Mahia hapa, niliona jasho lake. Si kazi nyepesi, mtu kama ninavyokuambia. Kwa hiyo muheshimu sana mtu anayetoa hela. Kwa hiyo mtu anayekwambia GSM eti asidhamini vilabu ni mtu ambaye hajui tulikotoka. Sisi tunatamani wadhamini wazidi kufanya nini? Kuongezeka, timu ziwe na ushindani. Kwani ligi yetu kuambiwa namba 4 kwa ubora si ushindani? Kwamba Azam anatoa hela, GSM anatoa hela, NBC anatoa hela, CRDB anatoa. Ule ushindani ule ndio ligi yetu inaonekana ni bora. Leo tunaona leo hata professional sasa hivi wanasajiliwa Azam, wanasajiliwa Tabora, wanasajiliwa wapi? Hii Gold sio Mbeya. Yani mpaka Namungo ina professional. Umeona? Mpaka hii timu ya Mbeya na professional. Kwa hiyo hii ndio mambo yanatakiwa tuende nayo. Alafu TFF nilikuwa natamani kile kigezo cha kutema timu watu 15 wakitoe. Sajili kutokana na uwezo ulionao ili tuwe na ushindani mkubwa. Sio, umeelewa mpaka hapo? Lakini mtu akikwambia eti tusisajili wachezaji 20 au 30 kwa sababu eti taifa letu litakosa watu wa. Mbona Kongo inachukua wachezaji karibu wote na inafanya vizuri? Kongo inachukua wachezaji karibu wote wa kutoka nje na inafanya vizuri. Kwa nini tuweke ukomo? Ili timu iwe na ushindani lazima usajili wachezaji wenye uwezo. Mimi siwezi kuchukua Mtanzania eti kwa sababu ni mzawa tu. Tunachukua kutokana na uwezo alionao. Kama una uwezo tukusajili wa nini? Kwa hiyo mimi narudia tena. Swala la TFF wafungue milango, wawekezaji wengi wazidi, hata Mo kama inawezekana yeye aingie adhamini vilabu.
Na adhamini vilabu vyake.
Vilabu vyote kama ana uwezo sajili tu, hata Yanga yenyewe. Vale unajua sisi tuna mambo, sisi ngoja nikueleze kitu. Kuna akili inaitwa ushabiki ule wa mandazi, ushabiki wa kishamba. Kwani ukivaa jezi ya GSM hapa inakudhuru nini? Kwani ukivaa hapa sasa nakupa hela. Kwani shida yako nini? Si fedha. Hela unachukua. Au Mo akisajili au upande wa Yanga hapa. Kuna nini? Kwani si hela? Sasa kuna ushamba umeingia wa kishabiki. Eti huyu ni Mo, huyu ni GSM, kwa hiyo mimi sivai. Kuna mtu mwingine eti hata maji eti hataki kunywa eti kisa eti anatoka huko. Yaani ushamba, yani akili mgando. Mambo ya kizamani hayo. Mimi nataka vitu ambavyo tunaenda katika dunia ambayo ya maendeleo. Watu wenye focus ya kuona mbali. Sasa watu wanataka turudishe hatua nyuma, mambo ya kizamani. Ule ni ushamba. Tena ushamba, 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 ushamba. Dunia imepiga hatua.
Dunia imekuwa kijiji. Dunia iangalie wewe unatoka wapi. Dunia inasajili mchezaji kutokana na uwezo. Sio, unaelewa mpaka hapo? Watu wanatoa hela zao ili nao zilete nini? Faida. Leo hii nichukua wachezaji kutoka Tanzania wote, alafu uwezo hawana. Kisa tu wa Tanzania. Hiyo haipo hiyo. Ni lazima dunia imebadilika. Watu na sisi tufanye nini? Tubadilike. GSM kama anakusajili timu nani timu zote, sawa. Mo kama anakuja anataka kuweka timu zote, sawa. Maana shida ya vilabu sio chata ya Mo au ya GSM. Shida ni fedha.
Fedha.
Mbona Azam waseme atoke? Mbona Azam ligi nzima anaonyesha? Mbona wasemi? Au yeye Azam hayuko kwenye ligi? Kwa sababu wanasema eti Azam yeye nani Yanga yuko kwenye Azam anaonyesha mechi zote.
Zote ndio.
Sio, unaelewa mpaka hapo? Na anatoa bonus kibao kama ni hivyo sangeweza kufanya yeye. Lakini sasa zile mentality tuzitoe eti kwa sababu ni Simba ni Yanga. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Haya mambo ya Simba na Yanga yatatuchelewesha sana. Na sisi tumechelewa mpira kwa sababu ya Usimba. Tusingefikia leo ya hatua hii. Leo imefikia hatua eti mtu anampiga eti mtu eti kwa sababu ni Yanga. Eti mtu anataka kuhojiwa kwa sababu ya Yanga eti unampiga. Ningesema serikali ingeonyesha sample. Mtu anapigwa kama miezi 6 hivi ya pamoja. 6. Sio kwenda kuitoni pale unamtoa, anapigwa 6. Haitajirudia tena. Sasa mtu anakaa anapigwa kibao eti. Kisa eti anasema timu ya Yanga. Huyu timu ya Simba naye anapigwa. Sasa maisha gani hayo ya kishamba hayo?
Shamba.
Ina maana watu wanaotuona vile itafikia watu wasema uwanjani hatuendi. Kwa nini? Wanasema tutaendeje uwanjani kuna vurugu. Sasa mimi natoa tena rai viongozi TFF na jeshi la polisi. Mtu atakayefanya vurugu, atakayempiga mwenzake, apelekwe mahakamani, apigwe mvua kama 6, ili kwa sababu mpira ni amani, mpira ni upendo. Kwa nini wanataka kutia doa swala la mpira? Tunaenda kwenye AFCON. Na sisi tumetajwa kwamba ni kisiwa cha nini? Cha amani. Ni sehemu ambayo hata shabiki wa timu yote hawezi kufanya nini? Kuzurika. Sasa leo tunakutana tunaona watu wanapigana. Mimi siku nilikuwa uwanjani nikamfuata yule askari nikamwambia kamata huyu mweke ndani. Nikamwambia kuna mbwa pale, mtupie kwenye mbwa kule. Iwe discipline asirudie tena. Bahati nzuri bwana, kumbe na mimi watu wanasikiliza bwana. Polisi kweli akamgija yule bwana. Akamwambia tena, unajua sasa hivi jeshi la polisi na weledi. Ilifikia hatua akamwambia bwana, nyie hatutaki kupigana. Yaani wanapenda kusuluhisha kuliko kukamata watu. Sasa dunia hii ya leo inataka watu waishi kwa amani. Wewe unakuja kuleta vurugu kwenye mpira. Maana yake nini? Kwa hiyo mimi nitaendelea kukemea, sitaki vurugu kwenye mpira, na watu wenye mpira wao waufanyie haki. Mtu akifanya vurugu akamatwe, awekwe ndani, afungwe. Ili iwe fundisho. Yeah.
Mchungaji, pengine wewe ndo umekuwa wa kwanza kuzungumzia mambo ya GSM kwamba hayana shida yote. Labda kwa wenzako ambao wanasema GSM ndio inayoharibu ligi yetu, wewe watakuelewa kweli vile ambavyo umesema kwamba hana shida yote?
Sasa mimi nikuulize swali. Tumecheza na Namungo. Inafadhiliwa na nani?
GSM.
Tumecheza na Coast, Pamba, Mashujaa. Na kwa sababu hizo timu zote tumecheza na tumefanya nini? Tumewafunga. Sasa kosa la GSM linakuja wapi? Kwa hiyo tunakosa ule uelewa. Yaani shida inachokuja nini? Mimi nasema siku moja ingebidi ifanyike darasa la washabiki labda wangeelewa. Bahati mbaya halipo duniani. Kwamba hivi watu wanapozungumzia mpira wawe na uelewa. Na ukikaa kwenye TV au kunyoshua maiki, usio unaropoka tu, kwanza fikiria unachozungumza ni sawa. Sio, unaelewa mpaka hapo? Leo hii tumetoka uwanjani pale, tumeshindwa kuzuia goli. Umeona bwana? Dakika za mwisho watu wametoka wamewatokana mpaka watu wa TFF. Ndio hapo utajiuliza, hawa watu wa TFF wameingieje?
Na wala hajadhaminiwa na GSM.
Dakika za nyongeza hizo wamekuja kujeje? Mbona kwa 22-1? Haya Yanga hiyo GSM naye akaizamini Azam.
Hajadhaminiwa na GSM.
Sasa kwa nini watu wanakuwa hopeless, akili zao zikoje? Mimi sipendi watu ambao wanaongea vitu ambavyo havipo.
Na wanasema kwamba
Mimi mfano, mimi niwaambie kitu. Kwa uzoefu wangu, inawezekana mambo ya Mungu baadaye, lakini kumpata mtu kama Karia, rais wa TFF kwa mara nyingine itakuwa ni aghalabu sana. Huyu bwana kwanza hana hasira. Kwa maneno ambayo anayasikia nje, mimi ingekuwa ndo mtu wa TFF, nilikuwa nishaweka ndani wengi tu.
mchungaji.
Wengi nishatupa ndani. Kwanza wanachafua mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania umetengenezwa kwa gharama. Umeelewa? Leo hii watu wanakuambia ni ligi namba 4 kwa ubora, alafu wewe unakuja unaichafua. Nitakuacha kweli? Vitu alivyofanya Karia, namba 1. Timu za taifa zote zimefanya vizuri. Sio, umeelewa mpaka hapo? Mpaka zimeenda AFCON. Na AFCON inatayarishwa hapa na ligi yetu kuwa namba 4 kwa ubora barani Afrika. Simba na Yanga kwa mara ya kwanza wameongozana, wameenda robo finali. Sio, unanielewa mpaka hapo? Sasa watu wanataka eti uchaguzi eti Karia asiwepo. Sasa Ina maana kwamba mnaweka uchaguzi kwa fashion au mnaleta mtu kwa ajili ya maendeleo? Kama unaleta mtu wa maendeleo, huyu jamaa akae mpaka tukisema sisi ametosha. Kuchagua kiongozi wa kiongozi yoyote isiwe kwamba ni fashion. Unamchagua, je, analeta mnachokihitaji? Huyu analeta kinachokihitaji, sasa unaleta mwingine wa nini? Sio, unanielewa mpaka hapo? Kama ni fashion, twende. Lakini mimi sishangai wanadamu ni watu wa ajabu. Walimwambia Gaddafi, Gaddafi kafanya yote, alikuwa anaozesha mpaka watu. Wakasema, kwa nini mnanitoa? Wakasema tumekuchoka tu. Labda hilo. Kwa sababu binadamu kuna sana anamchoka mtu. Afanye mema mazuri anamchoka. Labda hilo. Lakini kiutendaji hatuwezi kupata rais kama huyu. Ni rais ambaye kafanya makubwa kwenye nchi yetu. Viwanja vilivyojengwa. Kiwanja cha Tanga. Kituo cha Tanga. Nenda kituo cha Kigamboni. Nenda viwanja unavyoviona leo. Vimejengwa chini yake. Na enda AFCON hii inakuja 2000 imejengwa Arusha kingine. Yote hiyo Karia. Kwa hiyo Karia inabidi ni mtu ambaye inabidi aheshimike na ikiwezekana aweke tunzo. Msipende kusifia watu wakiwa wamekufa. Wapeni vitu, waambieni ukweli wakiwa hai.
Awekewe sanamu.
Yaani kwanza hata kumpongeza tu waandishi wa habari, hata nyinyi waandishi wa habari mna roho za ajabu. Mpongezeni hata yule bwana. Kwa nini mumpongezi? Au mnasubiria kifo ndo mtaje Karia alikuwa mtu mzuri? Sio, mwambieni akiwa hai mwenyewe asikie. Ndo Mungu anataka hayo mambo. Msimpambe mtu akiwa hayupo. Kama mimi ninavyompambaga nani? Huyu jamaa wa Yanga, nani? Engineer.
Engineer.
Engineer ni mtu ambaye ni waledi, anajua kufanya kazi vizuri. Sasa mwambieni live akiwa hai, sio akifa. Umeona huyu jamaa yule wa Simba? Nani? Huyu kwenye bodi ya Simba.
Ndugu Simba. Vipi huyo?
Nani? Huyu mzee wetu.
Zangu.
Huyu nani? Tena again. Tena again. Mwambie hizi mechi za kimataifa. Alafu mwambie azisimamie, aweke kamati yake. Timu inataka kushinda. Anafanya makubwa. Wale watu inabidi mnawaambia msisubiri watu mpaka wakafa. Wasifieni watu wakiwa hai. Mimi ndio vitu ambavyo napendaga hivyo. Mimi ndio maana mimi mtu akifanya vizuri hata nikimuona, naomba Mungu akubariki sana. Endelea hivyo hivyo unafanya vizuri. Lakini sasa hivi dunia imekaa kati chuki. Watu kuchukiana. Huyu bwana hafai. Huyu hawasemiani mazuri. Dunia na Mungu alivyoiweka kusemeana mazuri. Jamaa yule anamuona jamaa mtu mzuri sana. Jamaa yule anamuona mtu mzuri. Lakini dunia leo imejaa wivu na chuki. Yule mbaya sana. Yule hafai yule bwana. Yaani kila ubaya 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 ubaya. Sasa hivi inabidi tuseme uzuri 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 uzuri. Kile kizuri alichofanya tutembee nacho. Mabaya tuachane nayo. Dunia leo inataka tuseme mazuri lakini watu wamegeuza mabaya. Nani yule mabaya? Yule bwana yule. Yule hafai bwana yule. Yule hata uongozi hafai. Yaani mabaya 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 mabaya. Sasa ni mimi nitaendelea kuwageuza mpaka wataelewa. Sasa hivi ni kusemeana mazuri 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 mazuri. Hatukai kiubaya kiubaya, hatutaki mambo mabaya. Kwa hiyo mimi nikwambia, mimi ninachoamua kwa TFF, kazi ambayo wamefanya, mfano kwa swala la maamuzi. Ngoja nirudi hapa. Hakuna waamuzi duniani ambao walalamikiwi. Sio, unaelewa mpaka hapo? Egypt ilifikia hatua watu wakaleta kutoka Spain. Waje wafanyaje? Waje waangalie wachezeshe ligi yao. Ina maana Egypt imekosa watu wanaenda mpaka Spain.
Alikuwepo.
Sio, unaelewa mpaka hapo? Ulaya ikafikia hatua akasema tuweke AVR. Sio, unaelewa? Sasa leo hii sisi tumekuwa kila mtu referee mbaya, huyu mbaya, huyu mbaya, huyu. Sasa nani ashuke atengeneze? Labda malaika ashuke. Wote ni wabovu. Kila mtu huyu mbaya, huyu mbaya. Alafu wanapata shinikizo la Simba na Yanga. Tena nasema hiyo bodi ya waamuzi iko vizuri. Wako stable. Wangekutana na watu ambao wako stable wangekuwa wameshapoteana. Maana lawama, Simba ikicheza lawama, Yanga ikicheza lawama. Sasa mnamtaka nani nyie? Kila mtu ni lawama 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 lawama. Hakuna referee yuko perfect duniani. Wote wana mapungufu. Hata hivi VAR unayoleta ni binadamu anaenda kuiangalia. Labda watu waambie watengeneze utaratibu wa robot. Kwamba robot ndio ichezeshe kwa sababu robot haikosei, sinasetiwa. Lakini kama wataendelea kumweka binadamu, matatizo ya kibinadamu yataendelea kuwepo. Si cha kufanya ni kuwatia moyo marefari. Lakini sio na bahati mbaya hakuna mtu anayezungumzia mazuri wa refari. Watu wote kila mtu anamkataa, refari bwana wabovu. Tanzania refari wabovu. Hakuna sehemu ambapo refari walalamikiwi. Wapi umewahi kuona?
Ndio.
Sasa hii leo nilikuwa na watu waelewe kwamba hakuna sehemu duniani ambako marefari hawalaumiwi. Marefari wanalaumiwa duniani kote. Sasa kinachotakiwa yale mapungufu ya kibinadamu ni kuelekezana, ni kuelekezana, ni kuelekezana tena na tena na tena, semina tena na tena na tena na tena, kuwekeana utimamu wa kimwili na wa kiakili. Lakini usifikiri kwamba hata wewe ukipewa filimbi leo lazima utaonekana na mapungufu. Kwa hiyo hakuna mtu yuko perfect ndani ya urefari duniani kote, haijawahi kutokea.
Na bahati mbaya marefari waga hakuna mtu wa kuwatetea. Na hakuna kuwasemea mazuri. Wao wanaona, alafu mbaya zaidi wao hawaruhusiwi kuhojiwa. Sheria hiyo. Kwa hiyo wao mabaya ni ya kwao tu siku zote. Yaani wao ni mabaya tu ya kwao, mabaya ya kwao, mabaya ya kwao. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba marefari wote hakuna refari ambaye yuko perfect. Cha kufanya semina ziendelee, semina ziendelee na maelekezo bado yaendelee. Bodi ya waamuzi naipongeza sana.
Pengine mchungaji, unaona wapi sehemu kwenye shida kati ya mashabiki au uongozi kwamba wanahitaji wapewe semina hasa kuelewa kuhusiana na marefa ni mashabiki?
Wewe nikueleze kitu. Unajua kuna watu watafikiria labda refari akichezesha makosa hawezi kuwepo. Sasa huyo labda malaika. Binadamu kama binadamu. Ndio maana wewe nikueleze kitu, wenyewe hamjasafiri. Mimi nilienda Japani. Japani siku hizi hata ukifika kwenye airport ukishuka moja kwa moja robot inakuuliza unaenda hoteli gani? Una switch hoteli fulani. Inakupeleka mpaka pale. Inakuuliza chumba namba ngapi, una switch. Kila kitu robot. Wamesemeje? Robot hana excuse. Lakini binadamu ana excuse. Hasa kwamba nimeuguliwa na mama, mtoto anaugua, sio na nini, kazi isiende. Labda tutumie robot, lakini kama ni binadamu tuendelee kuvumiliana. Yeah.
Mchungaji bwana, tumalizie lakini kwenye upande wa dabi. Nataka uzungumzie ili kuhusiana na quality ya Simba sasa hivi ilivyo, lakini na quality ya Yanga. Namna unavyotazama ikiwa tayari Fadlu kocha wenu anaifahamu dabi ya Kariakoo. Yule mwalimu wa Yanga kwa maana ya Amdi hajaifahamu vizuri ligi nini dabi ya Kariakoo. Pengine kwenu mnaweza mkawa mna advantage kubwa ya kupata ushindi kwa sababu ya mwalimu wenu ni mwenyeji wa hapa katika dabi ya Kariakoo.
Kwanza Gamondi angeendelea kuwepo, hali yetu ingezidi kuwa mbaya. Kwa sababu Gamondi anatujua vizuri, dabi anazifahamu vizuri. Si umeelewa? Huyu kocha aliyekuja huyu bado ni mgeni. Lakini ugeni haumaanishi kwamba eti timu inaweza isifanye vizuri. Hapana. Wachezaji wa Yanga ndio wamecheza dabi nyingi kuliko wa Simba. Ni wale wale. Kumbuka mechi ya kesho kutwa Yanga wataingia kwa relax.
Kwa sababu gani?
Kwanza hawana cha wao watasare tu. Katufunga mara 4 mfululizo, yeye hana wala hana pressure.
Sasa
Sisi pressure yetu inayokuja. Bwana, tumefungwa game ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tusikubali. Ile neno tusikubali. Kuanzia kocha, kuanzia benchi la ufundi, wote wanaenda na pressure. Sasa sikiliza hapo. Sikiliza hapo kwa makini.
kosa mara tatu.
Sikiliza hapo kwa makini hapo. Sikiliza kwa makini. Wanaambiwa tena Fadlu anaambiwa bwana, mechi hiyo tulifungwa tukaambiwa unatengeneza timu. Sikiliza hiyo, wanaambiwa hapo. Mechi hii hatutaki kuambiwa tunatengeneza timu. Tunataka nini? Ushindi. Na viongozi ili waonekane wawe na amani. Unajua sasa hivi kuna amani. Ili amani iendelee. Viongozi wa Simba sio Yanga. Timu ishinde. Timu ikifungwa ndio chokochoko zinaanza. Alidondosha glasi anajulikana. Huyu jamaa alichukua jezi anajulikana, lakini kabla hapo timu inafanya vizuri. Mambo waga yaonekanagi. Si unaelewa mpaka hapo? Yanga hata wakifungwa, wataambia nimekufunga sana. Hii mara karibu hii na mimi leo tena nataka nimeamua kukuachia na ucheke. Sikiliza kwa makini hapo. Yanga akipata sare ana advantage ya kuchukua ubingwa tena. Yanga akishinda ana advantage ya kuchukua ubingwa.
Kwa sababu gani mchungaji?
Sasa atakuwa bado anaongeza ligi. Si unaelewa mpaka hapo? Hapo tumeenda kimpira sasa hapo. Kumbuka Simba hapo yeye ataingia kwa kuforce kupata matokeo. Je, asipopata matokeo hali itakuwaje? Kwa sababu sasa hapa tunaangalia kitakachotokea, kwa sababu yote haya ni ya kwako. Kifo na uhai hivi havikwepeki. Vyote ni vya kwako. Useme eti kifo mimi sikitaki, nataka uhai. Kama unakubali uhai na kifo ni cha kwako. Sasa tarehe 8 hawa watu wawili, mmoja anaingia na pressure kubwa mno, mwingine anaingia kwa kurelax. Si unaelewa mpaka hapo? Sasa hiyo ndio itakayoleta shida. Kwa nini sisi tu? Sasa ikiwa kwa nini sisi tu, alafu ikatokea Yanga wakatuwahi, tunaweza tukapoteana mazima.
Sasa
Tulia kwanza hapo. Tulia kwanza hapo. Ikatokea mechi hiyo Simba akamwahi Yanga. Yanga kile unavyojua tutarudisha.
atarudisha.
La pili nda. Hizo chache tu akina Ziki zitarudi. Kipindi cha pili. La tatu. Baada ya dakika 5 Yanga anajua kumbe tumefunga.